Hatimaye hii hapa ni sehemu ya 13 Undercover. Sasa ilikuwa ni upande wa pili, sehemu ya makaburi. Lotion ilifika hapa.
哎，
Inakuwaje?
有一天我死了，你一定要把我的尸体弄出来。
Ni mengi yameweza kunikumbusha mimi kuweza kuwepo hapa. Nimemkumbuka bro sana. Na hichi ndo kitu ambacho kinaniumiza akili.
如果有一天我牺牲了，
Najua unajisikia vibaya sana juu ya tukio liliweza kutokea, lakini kumbuka
我行了。
kufa kwake amekufa kwa sababu, tena ni sababu nzuri labda ya sisi kuendelea kuweza kuishi. Ila upasi kuweza kukaa hapo muda wote.
老赵下了个命令，
Mimi nimekubali kuweza kufanya kila kitu,
让我出。
lakini mambo mengine nitapeleleza kwa njia naweza kuitambua mimi.
老赵不知道达子现在具体情况是什么，
Mimi sipendi kuweza kuona bado ukiwa unaendelea kuweza kumfikiria Taza vibaya,
我们是不是就错查一个站？
kama alivyoweza kuambia mwanzo
这样，
kwamba hili ni jukumu letu na hatuwezi kujua nini kilichoweza kutokea mpaka kifo hichi kuweza kutokea.
可以去。
Lakini tukiweza kufanya kazi kwa kuweza kuhisi ni kosa pia, kwa sababu unawezekana kuweza kuchukua maamuzi pasipo kuweza kupata ushahidi ambao ni kamili. Kwa hiyo tuachane na hayo yote, angalia masuala ya kazi. Alikutana na Lalo wa kiakili tu. Sasa jamaa yako naye anasonga mbele, yuko na gari yake Jeep. Lalo yuko na Lotion kwenye gari. Sasa ili isije kaweza kujulikana kwamba kuna watu wengine ambao anafanya nao kazi, ionekane tu kama jamaa aliweza kumpa lifti, hatimaye mambo mengine yaendelee, kwa sababu sehemu hii ni mgawanyiko wa barabara mbili. Anasema mpumbavu bado ananifuatilia. Sasa akituona tuko pamoja hivi italeta shida. We Peter, mimi najua ni kipi nitakachoweza ukifanya.
再见了。
Asante kwa lift jamangu. Hapa leo inaweza ikawa ni tatizo. Kwa hiyo jamaa kajikataa. Baba akataka kuweza kujua ni nani alikuwa kwenye gari, lakini hakufanikiwa kuweza kumuona.
行吧。
Vipi jamangu, wapi unapoweza kuelekea? Tunayo tukasindikizana huko?
走。
Anambia hapana. Safari yako ilikuwa sio mahali ninapoweza kwenda. Ila alikuwa kwenye gari ni nani? Na tunachunguzana isee.
行。
Nimekuchukulia demu wako nini? Anatokea nimekuja unanichukia tu. Shida nini? Ambaye sikuamini hata kidogo.
制服也不穿，车也不开，
Alafu ni mpuzi. Shakuwa mpuzi. Matusi kibao. Kacheka.
你要挺多呀。
Shida yako nini labda?
要这么多对你没什么好处啊。
Kampiga kibao. Wewe ni mbwa tu. Hala, kumbe vita ndo kitu ulikuwa unataka eh? Kampa naye. Ukapigwa mkono. Chapa. Ana bila kumfundisha adabu jamaa hatakuwa na heshima. Zidi kumfuatilia fuatilia naye apendi kufuatiliwa. Bosi wako wanifuatilia ndo unanifuatilia ni bora ni? Walizibuana. Garagazana kishenzi. Adabu itakuwepo. Nyonga. Kuja kuleta mambo ya kimbea mbea. Umeacha kufanya kazi zako unanipeleleza. Unanipeleleza ukiwa kama nani? Pigwa hiyo kabali kutoa iwezekani. Nini mama? Kesi kwa bosi. Watu wameumushana. Kesi kwa bosi. Lalo anajua kabisa Mr. Cheng anamwamini.
怎么了？
Kwa hiyo ana kiburi ya kuendelea kubaki hapa na kuendelea kufanya kazi yake. Ase kuna shida gani? Mmeshibani? Ndio maana mnazibuana.
打听达
Anasema ni upuzi. Huyu mtu mimi nashindwa kuweza kumuelewa.
Kila ninapoweza kwenda hata kutoka kuweza kwenda kuhitaji kuweza kutembelea mazingira, yupo nyuma yangu. Kila ninachoweza kukifanya ni kuniuliza maswali. Toka nimekuja hapa kwako sijafanya jambo lolote ambalo la utofauti kwa vile unavyoweza kutaka.
懂。
Wanamuita Tom.
干了这么多年，
Kuna shida gani inaweza kuendelea? Tatizo ni nini labda?
大陆同样也是，
Ni mtu ambaye uko naye hapa kila siku.
既然是紧密合作，互相帮助啊。
Shida ni nini? Nilishaambia mweze kufanya kazi kwa pamoja, mpendane. Tatizo ni nini? Ambaye unajua nini bosi?
说他，
Mimi nimechoka kufanya hii kazi. Kama unamwamini huyu jamaa, endelea kufanya naye kazi. Nami nitarudi katika kazi yangu ya usambazaji wa magazeti hivyo tu. Kwaheri.
你回来，
Lalwa, ngoja ngoja ngoja.
不是还耍你小，你回来，
Usifanye hivyo bwana. Njoo njoo njoo. Unajua kesi ya wanaume tunaimaliza kiumeume. Hili ni jambo dogo. Sasa tutavunjaje mkataba wetu? We, Tong, muombe msamaha.
我道歉。
Bosi. Yaani mkosaji ni muombe msamaha. Na angalia ndo kaanza kunipiga mimi kibao. Muombe msamaha. Unaelewi? Pumbavu mkubwa, muombe msamaha.
对不起。
Sore ya kibabe. Bunju mkubwa wewe. Ndivyo wenzako wanavyoweza kuomba msamaha. Omba msamaha vizuri.
说话的。
Omba msamaha. Sio unapiga kelele.
对不起。
Sorry.
这不就完了吗？
Hey. Namna hiyo mambo yanakwisha.
啊，
Tuko pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja.
但是
Haya matatizo mengine yanatokea wapi?
都听见没有？
Ni mara ngapi nishaweza kuambia kwamba kila mmoja anapaswa kuweza kujali jukumu lake. Lakini bosi, kitu ambacho kiliweza kunitoa bila taarifa ni
这是我飞机的达字行程路线，
hasa ni plani kuhusiana na mienendo ya Mr. King.
然后从这里下山。
Na hii ndo target ambayo nimeweza kuigundua kwa sababu inaonekana kuna ratiba watu walizokuwa nazo za kutoka na kuweza kurudi katika kambi. Na hii ndo road kubwa ambayo wanakuwa wakiweza kuitumia. Kwa hiyo tunawezekana kuweza kufanya kitu katikati ya hii barabara na kuweza kumpata tunaweza kumhitaji. Tong swala la kuweza kupigwa na kuweza kumwomba msamaha mtu ambaye amemkosea lilimkera sana. Anajiuliza kwa nini bosi anamwamini sana mtu huyu. Binti alikuja akamwita Tong. Anamfahamu.
站着！
Nini shida?
我问你，
Una hasira na mimi? Nimekukosea chochote?
你跟我
Anasema tatizo ni dada, ni kakako.
怎么被炸的？
Kuna shida, umegombana naye?
做实验没炸。
Anaendelea kuweza kumwamini mgeni ambaye mimi nikimwangalia ni adui mkubwa ambaye ataweza kumteketeza kakako. Ila kwa kuwa hataki kunielewa, basi sio tabu.
做什么生意那么
Lakini hutaki kuweza kuondoka kwa hasira. Kama ni hilo swala mimi nitaongea na kaka. Na huyu ambaye amekosea atapata adhabu hivyo hivyo. Unafikiri inaweza ikawa ni rahisi akaweza kukusikiliza? Au unataka kuweza kubeba kesi ambaye haikuswe?
艾米，这里是
Sikiliza Amy. Kaka yako ni sawa na kaka yangu mimi, namheshimu mno.
我做什么？
Na sihitaji kuweza kuona akiwa anaelekea katika mikono ya watu wabaya. Hivyo tu. Tong akasepa. Na Machale kaa pusha, ameshakuwa na mashaka makubwa sana.
大陆，
Na Lalwa ndo maana hata wanavyoweza kufanya kazi hamwamini hata kidogo.
别的做，但是我也知道有些
Wazo lako nimeelewa, lakini uchunguzi huu kwa plani ambayo umeweza kuipata hujaipata moja kwa moja.
委屈。
Lazima tuweze kupata ruti zote za watu hao na tuweze kujua kwamba mtu huyo ataweza kumpata vipi. Kumpata na kuweza kuwa upande wetu, ishi yote ina maana kwamba itakuwepo chini yetu.
来了，继续谈谈你计划。
哥，你是
Kaka, ni nini ulichoweza kukifanya? Umefanya nini kwa Tong?
我骗你什么了？
Nini shida?
不是在贩毒？
Tong hajafanya kosa lolote. Kwa nini unaendelea kuweza kumwamini mgeni? Na Tong umeweza kukaa naye hapo kwa muda mrefu.
我已经全部都告诉
Ile sio mtoto mdogo. Jaribu kuweza kumsikiliza kwa kila kitu ambacho anakuambia.
他还跟你说什么？
Naomba ili swala usije kaweza kuingilia. Najua kila kitu ambacho kinaweza kuendelea na najua nafanyaje kazi.
我在美国上学的钱，是不是你贩毒赚的？
我现在在做什么你不了解。
也是一句两句话解。
Fanya aliweza kuleta hapa. Mambo mengine kuhusiana na kesi ya Lalwa pamoja na Tong nishaweza kuimaliza. Kuna tatizo lolote?
你知道吗？你现在赚的
Anaambia hapana, sipendi kuweza kumuona Tong anakosa raha kwa sababu ya mtu baki.
这些我们什么都不要，我们什么都不要。
Amekuwa nani kwako huyu? Kwani umemwamini haraka?
懂什么？
Unataka kusemaje labda?
这都是不义之财，你还教训？
Unataka kunipanda kichwani? Hii ni kazi yangu na hili ni jukumu langu. Nafanya kile ambacho napendezwa nacho mimi.
你该回来，
Kafanya makosa lazima apate adhabu.
回来！
Toka hapa.
我听什么？
Oya, chukueni binti mpelekeni nje.
我不用你们压。
Takwenda mwenyewe. Binti akaona kakake sasa amekuwa mwenda wazimu sana. Lakini anampenda dadake. Alimwomba samahani Lalwa kwa yote aliweza kutokea. Chukulia kawaida tu. Atakuwa sawa. Ni matatizo ya mabinti wadogo wadogo kama sasa. Hayo tusiangalie, tuangalie masuala ya kazi.
每次让
Akaambia ni dadako na anakupenda vyovyote vile, kwa sababu ana ukaribu sana na Tong kwa muda mrefu. Lazima nichukulie mimi ni adui.
就
Hilo usijali.
宽恕。
Cha kwanza kabla yote katika hii mission sintohitaji kuweza kuifanya mimi mwenyewe binafsi. Nahitaji kuweza kupeleza A to Z, kujua ruti za watu wao zote na tujue ni njia gani mbadala tutakaweza kuitumia ili kuweza kumpata mtu huyu.
我在想，
Kwa sababu ikiwa hatuna plani nyingine itakaweza kutusaidia, formula tuliweza kuipata tukiamini kabisa kwamba ni sahihi, ilishaweza kufeli. Sasa njia nyingine sahihi, mzee mzima Bwana Ching anasema lengo ni kuweza kumpata Taza.
不行，
Kazi atakaweza kumpa Taza itakuwa ni faida kwa wote. Wewe hakuna shida. Hapa naona kama muda unazidi tu kuweza kwenda. Ina maana kwamba kazi yako mpaka sasa hivi hujaweza kuifanikisha. Siku moja ndio pekee iliweza kubakia. Mzigo unataka kuweza kukamilika na kuweza kuingia sokoni. Hatuna tulichoweza kukifanya mpaka sasa hivi. Muda unazidi kuweza kwenda Taza. Nini unachoweza kukifanya? Anapoteza muda makusudi sababu hataki hili likaweza kutimia kama wanavyoweza kuhitaji. Mr. King hakupenda. Kwa hiyo akatoa siku moja. Kama kazi haitoweza kufanikisha, basi adhabu atakayeweza kuitoa hataki lawama. Endelea na kazi, endelea na kazi. Wewe unaomba samani hapo. Kazi iendelee. Madawa ya kulevya yakamilike haraka. Hataki kutengeneza madawa ya kulevya ingie sokoni na kuweza kuathiri watu. Kutokana na kazi yake haimruhusu. Sasa anajaribu kuweza kupiga piga chenga nyingi ili hilo lisije likaweza kutimia. Binti baada ya kuweza kugombana kaka yake kuja hapa anatandika pombe kishenzi. Amekosa raha kabisa. Kwa nini kakake anamkaripia, anampigia kelele? Kwa nini agombane na Tong? Kwa sababu ya Lalwa. Jamaa akamfuata. Kachukua kinywaji cha binti akaweka pembeni, kamfungulia kingine.
在你现在这种情况，
Sio vizuri kwa binti mrembo kama wewe kuweza kunywa pombe, hasa muda kama huu. Kidanganya kwamba ni kitu cha kuweza kutoa mawazo. Hapana. Tumia hii.
艾丽，
Emi,
你既然都已经知道了，我不
naelewa hasira yako ni ipi.
是
Naelewa vile unavyoweza kunifikiria mimi. Unanihisi ni kama adui, lakini siwezi kuwa adui kwako, wala siwezi kuwa adui na mtu mwingine yote.
非常重要。
Ikiwa leo utaweza kunielewa na kuweza kunichukulia mimi ni adui, ipo siku utaweza kunielewa kwamba kitu ambacho nakifanya ni kizuri kwako na watu wengine pia.
难言之隐的，
Hivyo tu nataka niweze kushauri.
之前
Matatizo yote yaliweza kutokea wewe kuweza kugombana na kaka kwa sababu yangu mimi haipendezi na sipendi hilo jambo likaweza kutokea tena. Yule ndugu yako na anafanya kila kitu kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo si vema kesi ya watu wengine ukataa kuweza kugombana na kaka yako. Sababu ya mtu kuweza kunywa pombe kuna sababu kuu mbili, nazifahamu vyema zaidi.
我们会进去，
Inaweza mtu anakunywa pombe kwa sababu ya furaha au mtu anakunywa pombe kwa sababu ya hasira.
艾丽，
Sasa ukijidanganya kwamba unakunywa pombe kwa sababu ya kuweza kutoa mawazo ama hasira, unajiumiza Emi.
帮你实现你的愿望。
Kwa hiyo yote yaliweza kutokea.
Jishushe, ongea vizuri na ndugu yako na kila kitu kitakuwa sawa. Mambo yataendelea kama kawaida.
最近交给你的几个事情办得怎么样了？都办好了，哥。
Huu ulikuwa ni ushauri tu.
工作能力是大有长进，可是这背后捅刀子的功，
Sielewi ni nini ambacho naweza kukifikiria tu.
我不明白你在说。
Au una hasira na mimi?
他
Kaambia hapana, siwezi kuwa na hasira nawe hata kidogo.
表面上看
Sasa nataka uweze kunielewa kwa kila kitu.
垃圾的，
Emi sio kutaka kuweza kunipanda mimi kichwani kwa sababu yako wewe. Siweka kuweka hapa.
你妹妹的性格你是了解。
Lakini mimi sijaweza kumwambia chochote kibaya Emi. Funga mdomo alafu bishi wako ndio maana tunagombana gombana, mpumbavu mkubwa. Mwanaume alafu unapeleka maneno kwa mwanamke. Anahusiana na nini jua hili? Nakuuliza anahusiana na nini? Unataka nikuue? Bosi, huko unapofika ni mbali.
这种事情肯定是
Yote najua ni hasira. Tafadhali kuwa mpole.
你，
Tonge ana shida.
是不是？
Maamuzi unataka kuweza kuyachukua ni makosa.
带他将功补过，
Emi alizungumza kwa hasira na nishaweza kuongea naye.
好需要他。
Na mimi nafikiri Tong hawezi kuwa msaliti kwako. Kwa hiyo tafadhali kuwa mpole.
大陆，
Ambaye sikiliza Lalwa.
今天我给你
Huyo mpumbavu anashindwa kuweza kujielewa kwa sababu anasikiliza maneno ya Emi.
最后一次给你。
Sasa hili jambo likiweza kutokea kwa wakati mwingine, sintokuwa na msamaha naye. Sasa hivi naliacha liende kwa sababu yako wewe. Ila ukirudia ushenzi kwa wakati mwingine itakula kwako. Leo mtoko kama kawaida. Lakini katika huu mtoko plani ni ya kuhakikisha kwamba Taza anapatikana. Akavaa kinyago chake kama kawaida cha bulldog ili kutokuweza kumtambua Taza ni nani. Na hii ni misafara ambayo tayari wameshaweza kuweka target Lalwa pamoja na Tong kufuatilia hizi ruti zinafanyika mara ngapi kwa siku au kwa wiki, na wakitoka hapo wanakwenda wapi, road gani ambayo wanaweza kuipitia, na je wanakwenda sehemu gani, kuna supply inaweza kutembea au nini, ili waweze kujua njia gani ya kuweza kumpata kirahisi pasipo hata kuweza kuamshiana vita, mpate kilaini. Wewe wakaungana kwenye kazi, wakawa wanazidi kuweza kusoma ramani taratibu. Tong pamoja na Lalwa anazidi kuweza kuonyesha uaminifu, kuto kuweza kumwamini kwamba ni polisi mpelelezi. Gari zote wakawa wanazidi kuweza kuzikagua vile zinavyotoka na zinavyoweza kurudi pia. Wanapitia barabara gani? Ramani kama ameweza kuipata barabara kubwa ambayo wanapitia.
还有重型武器，
Hii ndio barabara ambayo wanakuwa wakiweza kuitumia mara kwa mara. Lakini sehemu ambayo ni sahihi ya kuweza kuwanasa ni kama tutaweza kuweka patrol hapa.
直接从后面，这就能发现
Na hii patrol si ya kwetu sisi, bali patrol wewe mwenyewe utumie akili.
重型武器，
Kipi cha kuweza kufanya si kuweza kumpata Taza bila vita.
甚至
Kwa sababu endapo purukushani yote inawezekana kuweza kutokea, huenda tukapoteza vyote. Sasa akili kichwani mwako. Binti amekuja huku.
艾米，
Emi, kuna shida gani?
我知道我说什么都没有用
Shida ipo tena ni kubwa. Nahisi labda kuja kwangu hapa,
的话，我会用尽我
furaha yangu nilikuwa naitegemea kwamba ningeweza kuipata kwako, naona ni tofauti. Sasa mara kwa mara umekuwa na kuweza kufanya mabaya kwa Tom, kwa sababu huyo kijana anaweza kumuita Lalo.
是我唯
Sasa ikiwa ni hivyo, sina haja kuweza kufanya chochote na wewe tena. Kaondoka zake. Mnashangaa nini?
妹妹呀，
Mwanamke tu achane naye, mimi nitaongea naye, kwa hiyo hakuna shida.
她现在对我，
Tuangalieni masuala ya kazi na ramani hii tutaweza kuifanyia vipi kazi.
她会理解我的。
Ndugu yangu nampenda, nitaongea naye. Tupeane maelezo kwenye ramani.
我说继续听见，
Tuangalie masuala ya ramani huku mnamfikiria mwanamke pumbavu nini? Kama alivyoweza kuambia mheshimiwa, hapa ndipo mahali ambapo inabidi tuweze kufanya kitu.
我个人
Sasa sijui utatumia plani gani, sababu unafikiri kuna mtu ambaye unakuwa ukiweza kushirikiana naye. Kwa hiyo kama utaweza kutumia nguvu ya pesa pia utampata kirahisi. Wakati wanarudi tunawezekana kuweza kumnasa. Akafunga safari.
这个习俗。
Mpaka kituo cha polisi akutana na askari wa polisi ambaye anapenda kumtumia sana. Kaambia issue kamili iko hapo. Kila kitu kinajieleza. Yaani ofisi ya Bwana Cheng akiwepo nje ya mazingira yake ni gari yake. Kuna kila kitu, meza safi, kaunta safi, kila kitu.
哎，
Kwa kuteka askari wa polisi kadhaa kama kwa kuweza kuwapatia rushwa wakamfanyia kazi yake itakuwa ni issue.
事情
Anasema kuna mtu wanamuita Mr. King ambaye ni adui yangu sana. Yupo kijana unaweza kumuita Taza, nafikiri unamjua. Huyo kijana mimi namtaka. Tumia plani yote kuhakikisha kabisa kwamba huu msafara wakati unarudi unastopisha. Na umpeleke mahali ambaye itakapo ni rahisi sisi kuweza kumpata huyo kijana bila purukushani lolote. Wewe tumia cheo chako, sababu naamini
婆的房产，这
kila kitu kinawezekana kutokana na pesa. Au polisi anajua kila kitu. Hongo ambazo wanapokea hao jamaa anajua kabisa biashara zao kubwa ni silaha pamoja na madawa ya kulevya. Hizo biashara anazijua vizuri. Bwana alimwambia nitakulipa vizuri. Fanya kama alivyoweza kuambia, mimi nitakulipa vizuri. Ila nipate ninachokihitaji.
事情
Kama ni hivyo basi hakuna shida.
帮上帮的，你尽管说。
Kila kitu ni poa. Haya sasa. Itakuwaje hakuna yote mwenye kuweza kujua. Lakini hayo ndo makubaliano ambayo Mr. Cheng ya Maraida alikubali kuweza kuingia na ofisa wa polisi ambapo anakuwa akiweza kumtumia mara kwa mara. Tayari wameshaweza gundua kwamba msafara wa Mr. King ushaweza kutoka na ndani yake waliamini kijana ambaye anamtegemea sana atakuwa naye. Sasa pindi atakapoweza kumpata Taza, ndipo atajua ataweza kuanza naye kazi vipi, atampa kipi na kipi. Kama kweli kuweza kulipwa laki, basi atamlipa laki na shilingi 50. Hiyo kazi itakwenda fresh, hakuna chochote kitakachoweza kuharibika kwa sababu watu wanaangalia maslahi. Lakini Taza kumbuka ni askari wa polisi na ni undercover. Anyway, tutajua mengi zaidi katika sehemu ya 14. Sina la ziada katika sehemu ya 13. Undercover hii hapa na The King. Bye bye.